Kwa kweli maombi yetu yamejibika. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Asante sisi baba, kwa leo hii tena tunalimbwa tena kukuko sisi. Tumeandaa mbuzi, kuku na miwa. Baba, nasema asante.
Wabunge walifika hapa, walisema mengi juu ya Getini. Viongozi wengi walalamika, madiwani mbalimbali na viongozi wa chama, lakini hatukupata jibu. Leo Kamonga limejitokeza tu tulivyolia, amekwenda kufanya. Ninaamini ya kwamba Kamonga Mungu alimtuma.
Ni kauli za wakazi wa kitongoji cha Ruhuhu Getini kilichopo katika kijiji cha Mbugani, kata Mavanga, wilayani Ludewa mkoani Njombe, baada ya mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga kutekeleza kwa kipindi kifupi ombi lao la kujengewa shule ya msingi ambapo serikali imetoa fedha kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 347. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Shule hiyo ambayo tayari ujenzi wake umekwisha anza imewaibua wakazi hao pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo Stanley Kolimba na kusema,
Ninakumbuka kwamba tuna muda mrefu sana. Mimi toka nielewe, sasa nina watoto 9. Ina maana mtoto wangu wa mwisho saizi form 2, mtoto wangu wa mwisho. Lakini ina maana tangia tulikuwa tukilia, tukiomboleza, tukilia kila siku. Tunatamani siku moja watoto hawa waje wapate raha, wasome jirani, wapate shule jirani. Wananchi wangu, moyo wangu jinsi ulivyo, nilikuwa natamani kabisa hii shule ikiwezekana Kamonga, kwa sababu amefanya mambo makubwa. Nilitamani hii shule kwa ridhaa ya wananchi. Hebu mnisikie ile ninataka kutamka kwamba nitamani hii shule iitwe Kamonga. Au Joseph Kamonga. Ningekuwa na amani sana, ningekuwa na furaha sana, na ingekuwa kumbukumbu sana. Hata Mungu wa mbinguni pia anaona, kwa sababu anajua machozi namna gani tumelia kitongoji cha Ruhuhu na kijiji cha Mbugani. Wamelalamika sana kila mahala na kila kona. Wabunge walifika hapa, walisema mengi juu ya Getini. Viongozi wengi walalamika, madiwani mbalimbali na viongozi wa chama, lakini hatukupata jibu. Leo Kamonga limejitokeza tu tulivyolia, amekwenda kufanya. Ninaamini ya kwamba Kamonga Mungu alimtuma, na kama Mungu alimtuma hivi, kwa nini tusiweke kumbukumbu?
Mimi hoja hii kwa sababu nilitamka kusema ndio mwanzilishi wa kitongoji. Hawa ndio niliowaelimisha na wasikia wanavyojibia na wanavyoomba, na mimi nimesema nipo mikononi sana mwao. Hili jina alilotamka huyo pengine tulishakaa kwamba kwa nini huyu mtu anatusaidia alafu sisi tutamkumbuka kumbukumbu gani? Hebu mama, utakapokwenda kuzungumza upate nafasi, sema hili. Na amesema mimi barikini hili jina ili mradi na mimi nitabarikiwa. Kwa sababu gani? Ni je nilianzisha na mtoto niliyezalia mimi, huyo ndio mtoto ambaye amefanya nini? Ametengeneza utaratibu unaofanyika. Mimi jina hilo libarikiwa, mnakataa?
Sina shaka na kuunga hoja ya jina la Joseph Kamonga. Taratibu zitafuatwa, hakuna shaka. Haya mambo yamefanyika, sio waanzishi sisi, ni heshima kubwa. Hivi hata tukienda siku nyingine akikumbuka Kamonga hawezi kutusahau jamani, si ndio?
Kwa hoja hii ya kwamba jina hili ya shule hii tufanyeje, kwa mawazo na hoja na mwelekeo wa wananchi wa Getini, nasema iitwe Kamonga. Mimi nafikiri ni jambo jema kabisa, ingawa wahenga wanasema palipo na wengi haliharibiki neno.
Za Kamonga nzuri. Mnakubali kwamba kazi za Mheshimiwa Rais Samia safi? Mnakubali kwamba Kamonga anatosha? Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya. Jambo hili si geni. Wananchi wanatoa majina kulingana na hisia walizokuwa nazo, mawazo waliokuwa nayo. Na nyinyi mmeona kwamba sasa hivi Kamonga ndio aliyezindua. Na mimi niwaambie, nilikuja kabla ya Kamonga hajafika, nilikuja na katibu wa chama hapa. Sasa leo nakuja tena nakuta pamebadilika. Nikija tena hapa si kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo hiyo sio jambo geni. Kamonga mkitaka kumheshimu, mpeni jina.
Uongo huo ni mtego wenu mzuri. Unapovua dagaa lazima uwe na nani, na mtu wa kusagizia nini eh?
Hata hivyo, kwa upande wa watoto wanaoishi katika kitongoji hicho ambao ndio wanufaika na shule hiyo, mbele ya mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Asa James Mtega. Mimi nimefurahi kwa kujengewa hii shule. Namshukuru mbunge na Rais Samia Suluhu na mbunge Kamonga. Tulikuwa tunatembea kilomita kirefu cha kwenda shuleni, saizi tutakuwa tunasoma jirani.
Kwa majina naitwa Beata Nicholas Mlelo. Nimejisikia vizuri kujengewa shule. Tulikuwa tunatoka umbali toka hapa getini mpaka Ushindi. Muda mwingine tunatoka huku, tunatoka getini tumechelewa, tunafika pale, tunafika shuleni na ameshaingia darasani. Kwa hiyo vipindi vingine tunavikosa.
Nafurahi kwa kujengewa shule na mbunge, sababu tulikuwa natoka mbali kutoka getini mpaka shuleni. Muda mwingine mvua inanyesha, daraja inajaa, tunashindwa kwenda shuleni. Lakini saa hizi tumejengewa shule jirani. Tunamshukuru mbunge na Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamwahidi tutasoma mpaka kieleweke.
Aidha, kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo amesema serikali ya awamu ya sita imedhamiria kutatua changamoto katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, hivyo aliwaomba wananchi hao kushirikiana kikamilifu na serikali katika kuleta maendeleo.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa hizi fedha zaidi ya bilioni 347 ili iweze kujenga shule, ili akina Samia wengine miaka ijayo wawe hawa wasome. Siku moja tupate waziri hapa, tupate rais, tupate mbunge kati ya watoto hawa. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo na sisi sasa, kwa sababu saa hizi shughuli za shamba zimepungua, tuhamie hapa wote. Sawa ndugu zangu. Lakini vile vitu ambavyo viko kwenye budget, kwenye fedha, tusiwaumize wananchi. Kwa hiyo zile ambazo zina fedha zifanyike kwa fedha, zile ambazo za wananchi basi naomba jamani, hata mimi nipigie simu, niko tayari kuja kusaidia. Sawa ndugu zangu. Tumalize shule yetu kwa muda ili nikienda kuomba vitu vingine tuweze kupata kiurahisi. Tukimaliza hii shule, kama hamna ofisi ya kitongoji, tunatafuta eneo jirani hapa tunaijenga. Sawa ndugu zangu. Nimemsikia katekista hapa, na yeye aombe eneo jirani kwa ajili ya kanisa. Akipata tukajenga kanisa dogo hapo, na Anglikana nao wakajenga, taasisi zinakuwa nyingi. Siku mimi nainuka bungeni naomba kijiji. Hapo vipi?
Fedha hizo zitatumika katika kujenga vyumba 8 vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi wa awali na msingi pamoja na matundu ya vyoo 16 kwa ajili ya walimu na wanafunzi hao.